Baada ya Zuchu kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz, basi aliweza kulileta swala lipya la kuandika barua na kuwasilisha kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi kuwa anahitaji kuvunja mkataba wake katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa baada ya Zuchu kutuma barua yake kwenye uongozi wa Wasafi, basi viongozi wote wa Wasafi ikiwemo CEO Diamond Platnumz walionekana kushtushwa sana na barua hiyo, kwani Zuchu amekuwa ni msanii bora sana, lakini pia ni msanii ambaye anaingiza kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Ukifuatilia kwa karibu utaweza kujua kuwa Zuchu ndiye msanii pekee ambaye anaingiza kiasi kikubwa sana cha fedha tofauti na wasanii wengine wote ambao wako katika record label ya WCB Wasafi. Sasa uongozi wa Wasafi umeweza kumpa ushauri mzito msanii Diamond Platnumz kuwa anahitajika kuweza kukaa na Zuchu chini ili mradi waweze kuyamaliza, kwa sababu inaonekana wazi sababu ya baada ya Zuchu kutangaza kuachana na msanii Diamond basi ni kama vile anahitaji kuvunja mkataba, ni kama anatumia hasira fulani hivi, kama anahitaji kuwakomoa. Sasa viongozi wamefikiria kwa makini, endapo Zuchu ataondoka katika record label ya WCB, basi kipato kikubwa sana kitaweza kupotea, kwani Zuchu amekuwa moja kati ya msanii ambaye anaingiza kipato kikubwa sana na wengi tunafahamu wasanii wote wa WCB basi asilimia 60 inaingia kwenye record label, lakini pia asilimia 40 ndo wanapokea wasanii. Sasa ukiangalia mapato ya Zuchu ni mapato makubwa sana ambayo yanaingia, kwani amekuwa ni dada ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wake na kipato kikubwa sana kinaingia katika record label hiyo ya WCB. Sasa uongozi mzima wa WCB Wasafi umeweza kumshauri msanii Diamond ili mradi aweze kumuita Zuchu waweze kuangalia ni swala gani ambalo limemkwaza Zuchu labda mpaka kupelekea kuhitaji kuvunja mkataba wake katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Na viongozi wameonekana kupata wasiwasi mkubwa baada ya Zuchu kutuma barua yake katika uongozi mzima wa Wasafi, kwa sababu Zuchu atakapoondoka katika record label hiyo basi mambo mengi sana yatatokea, ikiwepo anguko la kipato kikubwa sana ambacho lilikuwa likiingia kupitia msanii huyo Zuchu. Ukiachana na Zuchu katika record label ya WCB, msanii kidogo ambaye mapato yake naye yanaingia kwa kiasi kikubwa basi ni Mbosso Khan. Lakini Zuchu amewazidi wote ambao wako katika record label hiyo ya WCB Wasafi, kwani muziki wake inakuwa inapendwa sana, lakini pia anaingiza kiasi kikubwa sana kupitia mtandao wa YouTube. Sasa viongozi wamemtaka msanii Diamond aweze kuyamaliza mambo yake na Zuchu ili mradi Zuchu aweze kubadilisha mawazo yake ya kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.